Karibu mtazamaji wa Hope Channel Tanzania katika kipindi hiki cha Tunu za Elimu Yetu, kipindi ambacho kinakupa fursa yako wewe mtazamaji pamoja na msikilizaji kuweza kufahamu elimu ya Kiadventista wa Sabato katika misingi hipi, tukiangalia falsafa, ambapo pia inatupa fursa kuweza kukutana na watu mbalimbali ambao wamesoma au wamepitia katika mfumo wa elimu ya Kiadventista wa Sabato. Hii tunazungumza na wanafunzi mbalimbali ambao wamesoma katika shule hizo, watumishi ikiwemo walimu na wengine pia ambao pia wamefanya kazi katika shule za kanisa. Mimi naitwa Baraka Ngofira, lakini kwa siku ya leo nipo naye Daktari Paulina Naato ambaye yeye ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Taaluma ya Tiba Muhimbili, kitengo cha afya ya tabia. Karibu sana dokta.
Asante.
Karibu sana na nafurahi kuwa nawe katika kipindi hiki cha Tunu za Elimu Yetu.
Asante sana.
Lakini kabla ya kuanza kipindi hiki basi tujikabidhi mikononi mwa Mungu. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uishiye juu mbinguni, tunakushukuru kwa muda huu ambao umeweza kutukutanisha hapa kuweza kuzungumza kuhusiana na tunu za elimu yetu, elimu ya Kiadventista namna ilivyo, iweze kusaidia msikilizaji pamoja na mtazamaji akapate kuelewa na kuweza kubadilisha. Ni katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Amina.
Amen.
Naam, mtazamaji wa kipindi hiki cha Tunu za Elimu, kama unaungana nasi hii kipindi hiki ni Tunu za Elimu Yetu. Mimi naitwa Baraka Ngofira na kwa siku ya leo nipo naye Daktari Paulina Naato ambaye yeye ni mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Taaluma ya Tiba Muhimbili ambaye ipo katika kitengo cha sayansi ya tabia. Nafurahi kuwa nawe.
Asante.
Nikukaribishe tena kwa mara ya pili. Wewe umekuwa ni mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Muhimbili.
Asante sana. Ndio.
Lakini historia yako ni ndefu kidogo.
Ni ndefu.
Umesoma shule ya Parane lakini pia na shule nyingine. Hebu tuelezee historia yako ikoje?
Mimi nimesoma shule ya sekondari Parane ambayo iko katika mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Same, milima ya Upareni huko. Ni shule ya Kiadventista ya Kisabato, ni moja ya shule kongwe.
Kongwe.
Sina uhakika kama ndio ni kongwe zaidi ya Ikizu, lakini ni shule kongwe tu kwa sababu hata mwaka niliyosoma pia ni miaka kadhaa iliyopita.
Miaka gani ulikuwa shule hizo?
Nilikuwa pale kuanzia mwaka 81 mpaka mwaka 85.
Amina.
Kwa hiyo ni miaka mingi iliyopita. Ndio.
Ingawa tulikuwa hatujazaliwa.
Wengine mlikuwa mjazaliwa. Wengine mlikuwa mjazaliwa, ndio. Kwa hiyo baada ya kumaliza shule pale, nilienda kusoma cheti cha ualimu grade A, chuo cha ualimu Mpwapwa, na nikapangiwa kufundisha shule ya msingi inaitwa Patandi ambayo iko Arusha. Na baada ya mwaka mmoja nikaja kusoma diploma Chang'ombe ambayo sasa hivi ni Duse.
Duse.
Na baada ya kuhitimu hapo nikapata diploma yangu ya ualimu na nikafundisha katika shule ya Mgulani ambayo sasa hivi ni Jitegemee kwa miaka kadhaa, na baadaye nikajiunga na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam niliposomea shahada yangu ya kwanza, na nikapata bahati pia ya kuendelea na shahada ya pili hapo, lakini shahada ya pili ya kwanza nilisomea ualimu na shahada ya pili nikasomea masuala ya saikolojia ya jamii. Na nilipomaliza nikaajiriwa, nikarudi kazini, nikateuliwa kuwa mkuu wa shule kama headmistress shule ya inaitwa Buyuni, iko maeneo ya Chanika.
Hallelujah.
Na baadaye nikaona kwa sababu nimesoma mambo ya saikolojia, basi nikapata nafasi ya kujiunga na Chuo Kikuu cha Madaktari Muhimbili pale kama mhadhiri msaidizi, na nikajiendeleza, nikaenda Ulaya kwenda kusoma masters ya pili, shahada ya pili ya mambo ya afya ya jamii ya kimataifa. Yes, na nikaja kusoma PhD yangu au shahada ya uzamivu ambayo nimemaliza mwaka jana katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ehe.
Hongera kwanza, safari yako ya kimasomo ni ndefu, lakini Yote msingi wake ukiwa umejengeka pale katika shule ya Parane.
Asante, asante. Ndiyo.
Maisha ya Parane yalikuwaje ukilinganisha na kote huko umepita, umeenda chuo kikuu cha Dar es Salaam, umeenda Chang'ombe, umeenda mpaka nje huko ya nchi. Maisha ya Parane ukilinganisha na huko kote.
Kwanza labda nirudi nyuma tu kidogo niseme kwamba mimi baba yangu ni mchungaji. Mimi natoka katika familia ya mchungaji ambaye anaitwa Mchungaji Daniel Nahato, ni mstaafu kutokea Net Conference na kwa sasa hivi anaishi Mwanga na mama wakiwa ni wachungaji wastaafu wakiendelea kuhudumia kanisa. Lakini wakati huo tulikuwa tunaishi Suji, na kama tunavyofahamu kwamba Suji ni eneo ambalo Waadventista wa Sabato ni kitengo ambacho, yani ni sehemu ambayo, kitovu ambacho Waadventista wa Sabato wapo. Kwa hiyo kimsingi kabisa nimetoka katika mazingira, kabla ya kwenda Parane nimetoka katika mazingira ya Kiadventista ya Kisabato. Kwa hiyo kujiunga kwangu Parane kwangu kulikuwa ni kama sehemu fulani tu ambayo ya maisha, ya maisha.
Ya maisha.
Lakini labda niseme kwamba nilipokuwa Suji na hata tulivyokuwa tunasoma shule ya msingi pale, kwa sababu wanafunzi wengi walikuwa ni Waadventista wa Sabato, maisha yalikuwa kidogo tofauti kwa sababu sasa Parane ilikuwa ni boarding school. Lakini sasa maisha ya Parane kama maisha ya Parane kwa kweli yalikuwa ni tofauti na maisha niliyokuwa nimezoea. Kwa sababu pale tulikuwa tunaishi pale na walimu wetu wote walikuwa ni Waadventista wa Sabato. Na nashukuru kusema kwamba wengi wa sasa hivi ni wachungaji.
Amina.
Kwa mfano tuna mchungaji Kasika. Kwa sasa hivi tuna habari kwamba anaumwa na tunamwombea Mungu anapokwenda kwenye tiba India, basi Mungu akasimame aweze kupona.
Amina.
Lakini tuna mchungaji pia Nzota ambaye yupo Morogoro pia,
Kwenye uchapishaji.
na mchungaji pamoja na wengine kama Mwalimu Tuvako ambaye hata sasa hivi amestaafu lakini yupo. Kwa hiyo pale Parane kimsingi ni kwamba tulikuwa tunaishi kama ni familia ya Kiadventista ya Kisabato kabisa. Tulikuwa tunafuata taratibu za kanisa kabisa. Tulikuwa tukiamka asubuhi tunaanza ratiba ya shule kwa sala, yani kwa ibada kabisa, tukiwa kama kwenye parade. Mwalimu wa zamu alikuwa anatoa huduma na tulikuwa tunasali. Baada ya hapo tunakwenda darasani, na bahati nzuri pia hata walimu wenyewe wengi walikuwa wakianza vipindi vyao, na wakumbuka mtu kama Mwalimu Kasika pamoja na mwingine hasa Mama Tuvako, tulikuwa tunaanza kipindi kwa sala. Kwa hiyo tulikuwa tunaona kama tunaishi yani kama kanisa vile. Na basi kwa sababu na kanisa shule ilikuwa ni ya Kiadventista, ilikuwa ikifika Ijumaa tulikuwa tunajiandaa kupokea Sabato, na vipindi vilikuwa vinaishia saa 6, saa 7 ya kati ya saa 7.
Saa 7.
Muda wa chakula ukifika ule, tukimaliza tunajua sasa ni maandalizi ya Sabato na nyimbo zinaanza kuimbwa.
Saa ya Sabato na nyimbo zinaanza kuimbwa.
Na baada ya hapo sasa ni Sabato inaendelea. Shule kulikuwa kuna wanafunzi wachache ambao walikuwa ni wengi wakati ule wetu waliokuwa wanakuja pale walikuwa ni Waadventista Sabato. Lakini kulikuwa kuna wachache ambao walikuwa si Waadventista Sabato.
Sio Adventista.
Lakini nakiri kusema kwamba hata wale ambao walikuwa si Waadventista Sabato, kwanza wakati mwingine wao ndio walikuwa mbele zaidi hata kuliko tuliokuwa Waadventista Sabato. Kwa hiyo ulikuwa huwezi kujua tofauti yoyote. Kwa hiyo tulikuwa tunajiandaa, na jioni wote tulikuwa tunakutana, tulikuwa tunaita chapel, wote tunafika, tunafungua Sabato, na taratibu zilikuwa ziko vizuri kwa kweli. Hata leo najiuliza kwa sababu walimu walikuwa hawatumii viboko, lakini tulikuwa tunakwenda kufungua Sabato na tunaimba
Na watu wanafaulu.
na tunamaliza. Jioni baada ya kufungua Sabato kwa kuna vipindi sasa vya jioni ambavyo vinakuwa vimeandaliwa. Basi baada ya pale Jumamosi ilikuwa ni siku ya Sabato, tunakuwa kanisani.
Na baada ya pale tuna wengi wanafunzi tulikuwa tunatumika wengine walikuwa wanahubiri, hasa wanafunzi walikuwa na vipaji, walikuwa wanahubiri pale. Wakati mwingine walimu waliokuwa wanaongoza shule ya Sabato walikuwa na wanafunzi. Kwa hiyo tulipata uzoefu kwa kweli wa kuwa uongozi tukiwa Parane. Na siku za mchana ilikuwa ni kipindi cha kukaa labda vikundi mbalimbali kuandaa nyimbo, kwa sababu kulikuwa kuna makwaya za vikundi vidogo vidogo, lakini tulikuwa tuna kwaya kanisa. Nakumbuka walimu mbalimbali kama Mwalimu Tebe Megera, Mwalimu Laurent Tenga ndio walikuwa walimu waliokuwa wanaongoza, lakini wengi walikuwa ni wanafunzi, tulikuwa tunachanganyika na walimu. Kwa hiyo ikawa hali ni hiyo, na jioni tunafunga Sabato, na baada ya kufunga Sabato saa Jumapili ndio ilikuwa siku yetu ya kufanya mambo yetu mengine, maandalizi yetu ya siku ya Jumatatu. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa ni Parane.
Maisha ya Parane. Na umeniambia kwamba umekuwa headmistress katika shule ya Buyuni hapa Dar es Salaam, na pia naamini kwamba umekuwa ni kiongozi pia katika shule mbalimbali ambazo umepitia. Maisha yale ndio mpaka leo yamekufanya uwe kama ulivyo.
Kabisa. Kabisa. Ndugu mtangazaji, nataka nikuambie kabisa. Yaani Parane ni sehemu ambayo mimi sitaisahau. Yaani hata nimepita vyuo vyote, lakini ukinikumbusha leo lolote ninakumbuka Parane. Yaani hata nikikaa mwenyewe ninakumbuka nyimbo zote za Parane. Hata nyimbo ninazoimba ni za Parane. Pamoja kwamba ni miaka kama sasa ni mingi, 30 na kitu karibu tuseme mingi, lakini nakumbuka mpaka hata mifano fulani fulani ya Parane naikumbuka. Tulikuwa tunakuwa na juma la maombi, tulikuwa na vipindi vya kusali, tulikuwa kuna vimisitu tulikuwa tunakwenda kusali misituni. Kwa hiyo hata leo nakumbuka sana napopata matatizo, natamani kujificha mahali nikakumbuka kama nilivyokuwa Parane, tukasali. Lakini zaidi ya yote pia nakumbuka ni yale maisha yalinijenga sana mimi. Nilipokuwa kiongozi ninakumbuka walimu walivyokuwa wanaongoza. Namkumbuka Mwalimu Tuvako, mpaka wakati mwingine hata maneno yake nayakumbuka. Namkumbuka Mwalimu Kasika. Walikuwa wanatuongoza katika njia ambayo ni kama wazazi, hawakuwa walimu. Sio kwamba labda umefanya hivi na kugomba kama ambavyo labda tulivyokuwa tumekuja au tunavyoona shule nyingine zinaendelea. Tulikuwa tunaongozwa kiroho. Unaitwa, unaongea na mwalimu, mnasali, mnamaliza. Hata kama ni adhabu, unafanya adhabu ukiwa hata yani unajielewa. Na wakati ule kweli umri ulikuwa ni mdogo, ambapo ukilinganisha na leo wanafunzi wanavyo, lakini hapakuwa na kitu kama hicho. Kwa mfano kitu kama mgomo, mimi nimekuja kusikia migomo baadaye. Lakini miaka yote Parane mimi sikuwahi kuona hata mtu yoyote akisema labda tufanye mgomo. Hapana. Sio kwamba mambo yalikuwa kawaida. Na ukumbuke kile kilikuwa ni kipindi kigumu, kwa sababu ilikuwa ndio wakati ule wa shida sasa.
Shule inaanza.
Baada ya vita vya Kagera, mahitaji yalikuwa sukari, sabuni, vitu vile vilikuwa vichache. Lakini tulikuwa tunakubaliana na ile hali. Kwa sababu wiki sabuni ikija tulikuwa tunapewa, kila mtu anapata kipande chake cha sabuni. Kama sukari ipo tulikuwa tunakunywa uji wa sukari. Kama sukari imepotea, kwa sababu kwa kweli ilikuwa ni janga la taifa, halikuwa la Parane. Sisemi kwamba Parane palikuwa panakosekana sukari, lakini tulikuwa tunaridhika. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba ile ilinisaidia hata leo kujua kwamba kumbe unaweza ukaishi mahali na ukayakubali mazingira na ukaishi kama yalivyo. Sana sana. Na jambo moja labda nikwambie, ile shule ni shule, ilikuwa ni shule pia, ni shule ya kilimo. Ndio sehemu ambayo kwa kweli kama ni ujasiriamali tulilima. Tulikuwa tunalima karibu vyakula vyote. Namkumbuka mwalimu wetu alikuwa anaitwa Mwalimu Malika. Namkumbuka Mwalimu Kianzi, walimu wetu wa kilimo. Kwa hiyo tulikuwa tunalima maharage, tulikuwa tunapewa sehemu zetu, unalima maharage, yani unakatiwa sehemu, unalima, unapanda, na mwisho wa siku unavuna maharage yako.
Aliyepata maharage mengi anapewa zawadi. Sasa fikiria. Alafu mahindi hivyo hivyo, tunalima tunavuna. Mboga tulikuwa tunatumia mboga zetu za shambani, nyanya za shambani, kila kitu cha shambani. Sasa nikwambie ndugu mtangazaji kitu cha ajabu. Mimi nilipoenda jeshini baada ya kutoka chuo, mimi chuo jeshini watu wanalalamika, mimi nilikuwa sikumbuki. Tulikuwa tukipewa miraba, mimi ninamaliza mapema.
Ya kulima.
Yaani nashangaa. Mimi tulikuwa tunafyatua matofali Parane. Kabla ya kwenda shule, ya kwenda nyumbani tunafyatua matofali. Kwa hiyo mimi hata leo huwa nikipita katika vijiji nikiona watu wana nyumba za udongo na najiuliza kwa nini hawafyatui matofali?
Wanafyatua.
Kwa sababu Parane tulifyatua matofali.
Na mkawa yanaenda kuchomwa.
Na yalikuwa yanachomwa na tulisaidia, tulijenga bweni. Kulikuwa kuna mzungu mmoja alikuwa anaitwa Strobe, alikuwa pale na tukapata bweni nzuri na matofali tulikuwa tunachoma pale. Kwa hiyo tulikuwa tunapata huduma za kiroho ya kutosha na tulikuwa tunapata huduma za kimwili za kutosha, lakini tulikuwa tunapata pia hizi stadi za kazi za kutosha, tena kwa kuridhika kabisa. Kwa hiyo hiyo ilikuja kunijengea mimi baadaye kujiona kwamba kumbe naweza kufanya chochote.
Naam. Amina.
Na hata jeshini sikupata shida. Nilikuwa nakunywa uji kwa wakati, watu wakilalamika, mimi sikuwa na muda hata wa kulalamika.
Ushamaliza.
Nilikuwa nawashangaa wanaolalamika. Ndio, hiyo ilikuwa ni Parane
Ninashukuru sana. Na mtazamaji wa kipindi hiki, kipindi hewani ni Tunu za Elimu Yetu, na kwa siku ya leo nipo naye Daktari Paulina Nahato ambaye ni mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Taaluma ya Tiba Muhimbili, kitengo cha sayansi ya tabia. Nipo naye hapa, yeye ni mwanafunzi katika shule, alihitimu miaka ya 80 huko 85, tulikuwa tujazaliwa bado, katika shule ya Parane, moja ya shule za Kiadventista iliyoko mkoani Kilimanjaro.
85.
Na tumezungumzia maisha hayo ya shule na namna ambavyo amekusaidia mpaka leo kuwa wewe. Tukiangalia pia kwa sasa hivi kumekuwa na shida kubwa hususani katika shule zetu. Unawaambia nini? Kwa sababu siamini kama mpaka leo Parane hayo mashamba yapo, sina uhakika. Lakini pia sidhani kama kipindi hicho mlikuwa mnalima, mnafyatua tofali, mpaka leo wanafunzi wanaosoma Parane leo hii wanafanya hivyo.
Kama nakumbuka, nafikiri ilikuwa ni mwaka 2011, 12, labda kama nitakosea itakuwa ni katika hiyo miaka. Nilipata bahati ya kualikwa kama mgeni rasmi kuwa siku ya graduation. Bahati mbaya tu kwa sababu ya muda na kazi, nilipenda pia labda kuenda kufuatilia kuona, maana siku nione kama kweli yale mambo tuliokuwa tunafanya bado yanaendelea. Labda hapo nisiseme sana, sina uhakika sana. Kwa sababu ndugu mtangazaji, unajua hata mambo yamebadilika. Hata malezi yamebadilika, hata vijana wamebadilika. Kwa hiyo labda hata mitaala imebadilika. Kwa hiyo huenda, sina hakika, hata hali ya hewa imebadilika. Nilipoenda Parane, labda leo niseme zaidi. Parane ni sehemu inaitwa Miamba, Mamba Miamba. Wakati ule Mamba Miamba palikuwa pako tofauti sana. Lakini mimi nilipoenda nilikuta sasa watu kumeingia kilimo cha tangawizi, ambalo sasa limekuwa, nafikiri ilikuja kugundulika baadaye kwamba ni zao kuu la biashara. Kwa hiyo nilipokuwa napandisha hiyo sasa, kuna ukiwa Parane, kwa waliosoma Parane ni wengi katika wasikilizaji. Wengi wamesoma Parane. Kuna sasa unapanda kwenda miamba. Sasa nikakuta sehemu nyingi sana wamepanda tangawizi. Sasa kwa kweli nafikiri nikiri tu kwamba sikupata muda wa kuuliza kama bado wale vijana wanaendelea na hicho kilimo kiasi hicho, siwezi kukumbuka vizuri, lakini navyoweza tu kuhisi ni kwamba huenda wanaendelea au hawaendelei.
Na kilimo.
Labda tu niendelee kusema experience yangu kwamba ilikuwa ni kitu kizuri. Lakini sasa unajua kwamba kutokana na mabadiliko ya, unajua hata malezi yetu sisi ya zamani ni tofauti na malezi ya sasa hivi.
Sio sana ya sasa.
Mtoto zamani ukimwona mtoto wa jirani amekosea unaweza ukamchapa na isionekane ni jambo, lakini leo hata swala la kuchapwa linaonekana ni shida.
Inakuwa ni shida.
Kumekuwa na mwingiliano wa mambo haya ya utandawazi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sina uhakika sana, labda naweza nikasema labda mtoto labda pengine hapo sasa, na sina uhakika, akiambiwa afyatue tofali kwake ataichukulia kama adhabu, wakati sisi tulikuwa tunaichukulia tu kama ni sehemu ya maisha na tunafyatua tunafurahi.
Naona kama adhabu.
Kukata kuni sehemu ya maisha. Lakini nakumbuka tu kwa kukata kuni sasa hivi hapana. Kuna magari yanaleta kuni, hilo niliuliza, na hawakati kuni kwa kweli. Na labda ni kuongezeka kwa teknolojia. Unajua hata wakati ule pia magari na nini, sisi tulikuwa tunatumia trekta. Hata pakiwa na mgonjwa, alikuwa anatumia matrekta kupeleka mgonjwa hospitali na vitu kama hivyo. Kwa labda kuongezeka kwa teknolojia na mambo kuongezeka, najua labda mambo yamebadilika. Yamebadilika, siwezi kushangaa sana. Lakini kwa upande wa swala la kiroho liko pale pale kwa Parane. Liko pale pale, wanafunzi wanapata huduma zile zile tunazopata sisi, wanatunza Sabato, wanafanya ibada zote zile ambazo tulikuwa tunafanya sisi. Hilo nina uhakika nalo.
Naamini kwamba umelelewa katika mazingira ambayo ni ukiwa ni mtoto wa mchungaji mstaafu kwa sasa, lakini pia umeenda kusoma shule ya kanisa. Maisha ya nyumbani na maisha ya shule yakoje?
Labda niseme sasa mimi kwa sasa hivi labda nitakuwa na sahau sahau kidogo yalikuwaje. Lakini mimi nasema nakumbuka zaidi maisha ya shule tu. Maisha ya nyumbani unajua ni taratibu tu za kawaida. Pia tulikuwa tunafanya kazi hizo hizo. Kwa hiyo tulikuwa, kwa sababu wazazi wangu walikuwa ni baba mama alikuwa ni nurse, baba alikuwa ni mchungaji. Kwa hiyo tunaishi hivyo hivyo, tulikuwa tunasoma lesson jioni. Kwa mimi nilikuwa naona kama ni maisha yale yale tu. Labda baada ya kutoka pale sasa kwenda sasa chuo cha Mpwapwa, labda nisemee hapo, ndio nilichanganyikiwa. Lakini tunapenda kuambia ndugu mtangazaji pamoja na wasikilizaji kwamba namshukuru Mungu kwamba tuliotoka Parane tulikwenda kama wanafunzi 6.
Amina.
Tukaenda Mpwapwa. Namkumbuka Betseba Kikala, namkumbuka Mary Daudi, kama mwingine nimemsahau, lakini hao wawili nawakumbuka. Sisi ilikuwa ikifika siku ya Ijumaa tulikuwa hatuendi, tukawa sasa tunaungana na wenzetu, lakini kwa sababu tulikuwa tunaimba nyimbo Parane, ilikuwa siku ya Ijumaa tulikuwa tunaimba nyimbo. Na jambo la kushangaza ni kwamba wanafunzi wengine walikuwa wanazunguka chumba chetu kutusikiliza tukiimba. Na hata mpaka leo nakutana nao tuliosoma nao Mpwapwa, wanasema tunawakumbuka mlivyokuwa mnaimba.
Mnaimba.
Kumbe tulikuwa tunajiandaa kwa ajili ya kuimba kanisani siku ya Jumamosi.
Amina.
Kwa hiyo tuliendelea kuitunza Sabato tukiwa Mpwapwa, na maisha yakawa yameendelea hivyo. Kwa hiyo maisha ya kwangu ya nyumbani, kwa sababu ni baba alikuwa ni mchungaji, na maisha ya Parane nilikuta walimu pia kama wachungaji, mimi nilikuwa naona kwa kweli kwangu yako sawa. Sikuona tofauti yoyote. Ndio.
Ni kushukuru sana Dr. Paulina Nahato. Naona muda unayoyoma kweli kweli.
Ndio.
Naamini kwamba wiki ijayo pia tutapata nafasi ya kuweza kuzungumza zaidi. Lakini tukiwa tunahitimisha sasa, nini wito wako kwa mwanafunzi ambaye yupo katika shule za kanisa kwa sasa?
Kwanza kabisa niseme ya kwamba jambo moja ambalo japokuwa tumechelewa, lakini nashukuru Mungu tukiwa hai tumelifanya, ni kwamba tumejitafuta. Wanafunzi tuliosoma Parane wengi sana, wengi tumejitafuta. Kuna wengi wako Marekani pamoja na walimu wetu, pamoja wengine wako UK na sehemu mwingine yuko anaitwa Robert Makondo yuko atanikumbuka Robert uliko nasahau kidogo, lakini ni nchi za Kiarabu. Tuna timu, kwa hiyo tuna group letu, na tukaamua sasa sisi nini turudishe Parane. Sasa tunajenga jengo Parane na liko katika stage ya finishing, ambalo ni kama lab kubwa ambayo itakuwa kumbukumbu yetu ya kusoma Parane kwa ile fadhila tuliyoipata, ambayo maisha hayo ndio yametufanya tuishi kama leo.
Wow.
Kwa hiyo wito wangu kwa wanafunzi wote wanaosoma shule za kanisa kwa kweli ni kujaribu kuzingatia zaidi yale mambo yanayofundishwa pale. Kuwa Katika Kristo ni maisha mazuri. Na Biblia inasema mlee mtoto katika njia ipasayo, naye hata sahau hata atakapokuwa mzee. Mwanafunzi aliyesoma katika shule ya dini, hata atakapopigwa na mawimbi kiasi gani katika maisha, mwisho wa siku atarudi tu.
Atarudi.
Atarudi tu, atarudi kanisani na atakuja kuwa tu mtu mzuri. Kwa hiyo nawashauri kwamba tujitahidi sana kwanza kuendelea kushikana hata unapomaliza shule, kwa kumbuka wenzako na kuendeleza zile mambo yote yale ambayo tumeyafundishwa tukiwa shuleni.
Naam, ninakushukuru sana Dr.
Ndio.
Paulina kwa kuja kwenye kipindi hiki. Basi naamini pia kwa wiki ijayo tukipata nafasi, basi tutaendelea kuzungumza kuhusiana na tunu za elimu yetu. Na mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, basi mpaka kufika hapo basi ndo tunahitimisha kipindi hiki kwa siku hii ya leo.
Asante.
Mimi naitwa Baraka Ngofira, lakini kwa siku ya leo nilikuwa naye Daktari Paulina Nahato ambaye yeye kwanza ni PK, tunasema ni mtoto wa mchungaji, anatoka katika familia ya kichungaji, lakini pia alikuwa ni mwanafunzi katika shule ya Palani. Kumbuka kipindi hiki ni cha Tunu ya Elimu Yetu, kinazungumza na wanafunzi, walimu na pamoja na wafanyakazi mbalimbali ambao wote wamepitia katika ule mnyororo katika shule za Kiadventista au katika elimu ya Kiadventista wa Sabato. Kabla ya kuhitimisha kipindi hiki, basi nimkaribishe Dr. Paulina kwa ajili ya ombi. Karibu Dr.
Asante. Baba yetu unaishi juu mbinguni, tunakushukuru sana kwa wakati huu mzuri ambao umeweza kutupatia. Tunakushukuru sana kwamba umetupa kipindi hiki cha kuweza kujadiliana masuala yanayohusu uzoefu wetu katika kusoma katika shule zetu za kanisa. Mungu, tunaomba uzidi kuzibariki shule hizi, vile vitu vyote vilivyokuwa vinafanyika enzi zile sisi tukisoma viwe vinaendelea hadi leo, ili neno lako lile linalosema mlee mtoto katika njia ipasayo naye hataisahau hata atakapokuwa mzee iweze kutimia, ili taifa hili likajengwe, na mwisho wa siku tunapokusubiri urudi uweze kukuta jeshi kubwa la vijana ambao watakuwa pia wazee wa Adventista wa Kisabato wamesimama imara kukusubiri. Ni ombi langu katika jina la Kristo, amen.
Amina. Na mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, basi mpaka kufika hapo tunahitimisha kipindi hiki. Mimi naitwa Baraka Ngofira, lakini kwa siku ya leo nilikuwa naye Daktari Paulina Nahato ambaye ni mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Sayansi na Taaluma ya Tiba Muhimbili, kitengo cha sayansi ya tabia. Nikushukuru sana Dokta.
Asante.
Mungu akijalia basi tukutane wiki ijayo.
Asante sana.
Na mtazamaji, basi nikutakie wakati mwema vipindi vinavyoendelea hapa Hope Channel Tanzania. Mimi ni Baraka Ngofira na kipindi ni Tunu za Elimu Yetu.